Tangu ilipotoka dunia kwetu ni hadithi, inakoelekea dunia nako ni hadithi kwa wengine. Kujitambua na kujiheshimu kunatokana na kujifunza kila siku. AlFatah TV Online inakupa fursa ya kujifunza kwa misimu. Kutana na wanahistoria waliobobea kupitia kipindi cha Nyakati,
Huyu Mkamandume swahibul maqam alikuwa akiitwa, sio ile kukamua wanaume kama wanavyosema, hapana. Swahibul maqam, Mkamandume ndio alikuwa akiitwa. Kwa hivyo yeye ndio alitawala pale Pemba, na asili yake ni Diba.
Hapa tulipo tupo katika hifadhi hii ya mji wa Kilwa Kisiwani. Huu mji wa Kilwa hapo zama za kale haukuwa mji pekee, bali hii ndiyo ilikuwa nchi.
Okello hakuwa chochote. Laiti kama wasingempa radio station kuwa wewe ndo tangaza mapinduzi, na walimpa si kwa lingine lafidhi yake.
kila siku za Jumamosi saa 5 kamili asubuhi.
Njoo Alfatah, utajifunza kwa dhati, ndiyo kituo sahihi kinachoendana na wakati.
Tunapozungumzia utawala wa jadi na tukiangalia ile picha pale, zile ni picha za kuchorwa zinazoonyesha watawala wa jadi au tuliokuwa tunawaita Mwinyi Mkuu. Mwinyi Mkuu walikuwa ni wengi, na hilo Mwinyi Mkuu si jina la mtu, ila Mwinyi Mkuu ni cheo, sababu kulikuwa kuna Mwinyi Mkuu Hassan, lakini vile vile kulikuwa kuna Queen Fatima ambaye ni Mwinyi Mkuu naye na wengine wengi. Hivyo tukiangalia ile picha ndio itatuonesha wale baadhi ya Mwinyi Mkuu ambao walitawala Zanzibar. Lakini hapa tutaona baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali kipindi hicho cha Mwinyi Mkuu. Pembeni hapa kuna huu tunaita ni upatu. Upatu huu ilikuwa kama kuna mkutano, kuna kijana mmoja atakuwa na kama kijiti fulani, kirungu fulani, anapita mitaani anagonga hivi. Ina maana akigonga, watu wakisikia upatu unagongwa wanaanza kusikiliza nini kinachosemwa, sababu alikuwa washajua ni message inataka kutumwa. Ina maana wanasikiliza kwa umakini. Kijana huyo ambaye ana upatu huu anapiga mitaani, angesema kama kuna mkutano, kama kuna mazishi sehemu, kama kuna tukio lolote katika kijiji, ilikuwa inatumika upatu kama ni njia moja ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Lakini vile vile kuna ngoma ya Mwinyi Mkuu kama tunavyoiona pembeni hapo. Ngoma ya Mwinyi Mkuu imenakshiwa na maandishi mbalimbali ya Kiarabu, na maandishi hayo inasemekana ni dua mbalimbali za kumtakia maisha marefu Mwinyi Mkuu, lakini vile vile kumwombea kheri na baraka Mwinyi Mkuu. Ngoma hii nayo ilitumika kwa ajili ya kufikisha ujumbe mbalimbali kwa jamii. Ngoma hii kama kuna mkutano, ilikuwa kuna midundo ya aina mbalimbali. Watu wakisikia tu ule mdundo wa ngoma wanajua kuna msiba. Wakisikia mdundo wa ngoma wanajua kuna harusi. Wakisikia ule mdundo wa ngoma wanajua kuna mkutano kwa Mwinyi Mkuu. Hivyo ni moja ya njia za kufikisha ujumbe kwa Mwinyi Mkuu. Historia ya Mwinyi Mkuu kwa undani wake inapatikana katika maeneo ya Dunga, ambapo ndipo makazi ya mwisho ya Mwinyi Mkuu katika visiwa hivi vya Zanzibar, ambayo ni wilaya ya Kati, ndipo ambapo kasri hili la Mwinyi Mkuu linapatikana. Mara baada ya utawala wa Mwinyi Mkuu ulifuata utawala wa Wareno, lakini katika maonyesho haya moja kwa moja tutaenda katika utawala wa Al-Busaid Dynasty, yani utawala wa kisultan ambao ulitawala katika visiwa vya Zanzibar takriban kutoka 1804 mpaka 1964. Ni kipindi kirefu, na kipindi chote hichi Zanzibar ilikuwa ipo chini ya utawala wa masultani hawa, na mfalme wa kwanza kabisa kutawala katika visiwa vya Zanzibar ni kama anavyoonekana katika mchoro huu. Alijulikana kwa jina la Sayyid Said bin Sultan, ambaye alitawala Zanzibar kutoka 1804 mpaka 1856, na wakati wa utawala wake alitawala Zanzibar ambayo ilijulikana kwa jina la Zanzibar Empire. Kwa wakati huo haikuwa Zanzibar kama ilivyo leo hii, ilikuwa ni Zanzibar Empire, nchi ambayo ilianzia kule Muscat Oman na mwambao mzima huu wa Afrika Mashariki mpaka kufikia katika visiwa vya Zanzibar. Na wakati wake ndani mnamo mwaka 1840 alihamisha yale makazi makuu ya nchi hii ama ya dola hii ya Zanzibar kutoka kule Muscat Oman na kuyaleta katika visiwa hivi vya Unguja, ambapo yalifanyika pale maeneo ya Forodhani. Na Kuanzia 1840 hiyo ambayo alikuwa alianza kuishi pale mpaka kufariki kwake 1856, wakati wote huu Zanzibar ilikuwa bado ni empire, yani nchi ambayo ilianzia kule Oman mpaka hapa Zanzibar. Bwana huyu alifariki njiani akiwa maeneo ya Seychelles safarini kutoka Muscat Oman kuja Zanzibar, na katika msafara huo alikuwa kaongozana na Sayyid Barghash bin Said bin Sultan, ni mtoto wake ambaye baadaye naye alikuja kuwa mfalme. Na wakati yeye yupo safarini Zanzibar, utawala ulikuwa upo chini ya Sayyid Majid bin Said bin Sultan. Hivyo yeye yupo safarini huku utawala unaendelea, lakini baada ya kufariki kwake ndipo ambapo ilitokezea sintofahamu na kupelekea ile Zanzibar Empire kugawanyika, kwa sababu wale watoto mbalimbali kila mmoja alitaka ule ufalme, kitu ambacho kilipelekea Said Majid kutawazwa kama ni mfalme wa kwanza wa Zanzibar. Tunasema ni wa kwanza kwa sababu huyu tutasema ni mfalme aliyetawala Zanzibar Empire, lakini Majid ni mfalme wa kwanza wa Zanzibar kutawala mwambao huu wa Zanzibar pekee. Lakini kule Oman mtoto mwingine anajulikana kwa jina la Thuwain, Sayyid Thuwain bin Said akatawala kule Oman. Hapo ndipo ambapo mgawanyiko baina ya Muscat Oman na Zanzibar ulianzia, na ni baada tu ya kufariki kwa mfalme wa kwanza wa Zanzibar. Lakini mbali ya historia yake kuna mambo mengi mazuri ambayo wakati wake alifanyika ndani ya visiwa vya Zanzibar. Moja na la muhimu sana ni kuintroduce ile cloves plantation. Ndani ya kipindi chake ndipo ambapo lile zao la karafuu lilianzishwa na kushajihishwa kulimwa kwake katika visiwa hivi vya Zanzibar. Lakini pia ndani ya wakati wake ndicho kipindi ambacho Zanzibar ilikuwa ni dola ya biashara, kwamba wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali ilikuwa ni lazima wapite Zanzibar ama wafanye biashara na Zanzibar. Na wakati huo ndipo ambapo Zanzibar ilianza kutambulika zaidi duniani na kuwa na sifa mbalimbali na kupata majina mbalimbali mazuri. Hadi leo hii bado tunaendelea kujisifia Zanzibar kutokana na majina mbalimbali ambayo yalishakuwepo tangu awali na mengine tunaendelea kuyahimiza na kuyatengeneza. Huyo ni mfalme wa kwanza wa Zanzibar. Na hapa tuna soji ya farasi, na soji hii ilikuwa inawekwa katika farasi wa mfalme huyu, ambapo hii ni zawadi aliyoipata kwa Sharifu wa Maka. Ni zawadi aliyoipata kwa Sharifu wa Maka na akawa anaitumia katika farasi wake. Ina maana wakati anapanda farasi, soji inawekwa juu ya farasi pale, alafu mwenyewe anakaa pale kwa juu, farasi anatembea wakati yupo katika hii soji. Ni soji moja ya thamani sana kwa kipindi hicho, na kama inavyosemekana, kama tunavyojua ilitoka kwa Sharifu wa Maka, ina maana hadhi yake ilikuwa ni kubwa sana. Lakini pembeni ya soji kuna ile inaita ni nembo ya mfalme. Kwa kawaida kwa wakati huu tunaona marais wakiwa wanapita ama viongozi mbalimbali wakiwa wanapita, kuna ile Honda ambayo inatangulia kama ni ishara kiongozi anapita. Kipindi hicho nembo hile ndiyo ishara ya kwamba mfalme anapita katika maeneo hayo. Na maana kuna askari mmoja anakuwa anaikamata ile halafu anatembea nayo. Na maana wakati anatembea pale ilikuwa ina kama mlio fulani, kama cherewa fulani inalia. Na maana wananchi walikuwa wakisikia tu wanajua kwamba mfalme anakuja, tuwe tayari kwa ajili ya kumpa heshima yake. Na maana mfalme alikuwa akipita pale, watu wanampa heshima ya ufalme wake, hivyo anapita bila ya shida yoyote. Na iliyokuwa inatangulia ilikuwa ni nembo ile ya mfalme. Lakini baada ya hapo vile vile kuna ile crown ya mfalme. Tunaona hichi kiti cha kati ni kiti ambacho kilikuwa kinatumiwa na wafalme. Kwa kawaida Zanzibar ilitawaliwa na wafalme 12 na kila mfalme alikuwa na kiti cha peke yake. Ina maana hii ni crown, na kila mfalme lazima awe na crown yake. Hii ni kwa ajili ya mfalme, na wote waliotawala Zanzibar kila mmoja wao alikuwa ana kiti kama hichi. Na hii ya mbele tunaita ni coffee table. Ni meza maalum kwa ajili ya kahawa. Kahawa inakuwa hapo kwa ajili ya mfalme au kwa ajili ya ambao wako pembeni yake ili kuweza kupata huduma hiyo ya kahawa. Lakini vile vile katika maeneo haya tutakutana na zile aina za saa pale. Ni baadhi ya zawadi ambazo mfalme alizipata kutoka mataifa mbalimbali, sababu alikuwa ni maarufu hata nje ya Zanzibar, hivyo viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali walikuwa wanampatia zile zawadi. Hapa ni kwa ufupi utawala wa sultani ambao alitawala Zanzibar. Hapa sasa kuna model, tunasema ni model, ni mfano wa jahazi. Na kwa kawaida tukiona jahazi tayari tunajua hii ni safari.
Maana hii ni jahazi, na jahazi hii ilijulikana kwa jina la Mtepe Shungwaya. Yaani jahazi ambayo imetengenezwa bila kutumia msumari. Yaani katika utengenezaji wa jahazi yote hii hakukuwa na msumari hata mmoja ambao ulitumika wakati wa ujenzi wa jahazi hii. Kama tunavyoiona ni kufungwa kamba hizo baina ya mbao na mbao, katikati kunafungwa kamba kama tunavyoziona, na ni jahazi ambazo zilikuwa ni maarufu sana na zilitumika kwa safari mbalimbali kutoka kule Mashariki ya Kati, Mashariki ya Mbali kuja katika mwambao huu wa visiwa vya Zanzibar. Hata misafara mbalimbali ya kibiashara ilikuwa pia nayo inatumiwa kwa ajili, yanatumika majahazi kama haya kwa ajili ya misafara hiyo. Na maana tukiona tu hapa jahazi tunakumbuka ni biashara, lakini vile vile tunakumbuka zile safari, lakini vile vile tunakumbuka mwingiliano baina ya jamii mbalimbali, na vyombo kama hivyo usafiri ndivyo ambavyo vilirahisisha mwingiliano baina ya jamii hizi. Hivyo tukiona vitu kama hivi moja kwa moja tunaikumbuka ile Zanzibar kipindi hicho ambayo ilikuwa ni dola kubwa ya biashara kwa mwambao mzima huu wa Afrika Mashariki, sababu vyombo mbalimbali vya biashara vilikuwa ni lazima vifike Zanzibar kwa ajili ya kuja kufanya biashara. Licha ya kwamba kwa kipindi hicho vyombo kama hivi vilikuwa vinatumia ile tunaita pepo za msimu, ambapo tunapozungumzia pepo za msimu tunaangalia kuna zile za kusi na za kaskazi, ambazo moja hupelekea watu kuondoka na pepo moja watu wanakuja. Kama ni kipindi ambacho upepo unatoka kule mashariki ya kati kuelekea huku Zanzibar, watakuja huku. Lakini msimu ukibadilika kutoka huku kuelekea kule, na kwa kawaida ilikuwa ni miezi sita. Miezi sita kuna hii na miezi sita kuna hile. Hivyo watu wanasafiri kwa kutumia hizo pepo za msimu, kwa kutumia majahazi kama inavyoonekana. Na hii ndio tanga lao kwa kipindi hicho, ndilo ambalo lilikuwa linatumika kwa ajili ya zile safari. Vyombo hivi ilikuwa safari yake ni ya muda mrefu, vinaweza vikachukua hata miezi mitatu bado viko njiani tu, kutokana na kwamba walikuwa wanategemea upepo. Kipindi upepo umekata na safari kwanza hapo inapungua. Upepo ukiwa ni mdogo na safari inakuwa inaenda kidogo kidogo. Na hii sehemu unayoiona hapa ni kwa ajili ya kuhifadhia vitu na vile bidhaa mbalimbali, ili ikitokezea mvua njiani visiweze kuharibika na mvua. Na ndio maana unaona sehemu hii kidogo imehifadhiwa ukilinganisha na sehemu nyingine. Hii ni Mtepe Shungwaya, aina ya boti ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya safari mbalimbali kutoka Zanzibar na kuja Zanzibar. Wakati dola ya biashara Zanzibar inaendelea kukua, Zanzibar ilisaini mikataba mbalimbali na viongozi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, lakini si viongozi wote ambao walikuwa wanasaini nao mikataba waliwahi kufika Zanzibar. Mmoja wa kiongozi ambaye alisaini mkataba bila kufika Zanzibar ni huyu tunayemuona hapa, ambaye huyu anajulikana kwa jina la Mfalme Franz Joseph, ambaye huyu alikuwa ni mfalme wa Austria Hungary. Alisaini mikataba ya kibiashara na Zanzibar, lakini yeye mwenyewe hakuwahi kufika Zanzibar. Hivyo picha hizi zililetwa Zanzibar kwa ajili ya kujua mfalme wa Zanzibar anasaini mkataba na mfalme gani wa Austria Hungary. Na maana wakati inasainiwa mkataba na picha hizi ziliweza kuwa presented kwa mfalme wa Zanzibar ili tu kuweza kujua mkataba unasainiwa baina ya nani na nani. Yeye mwenyewe hakuwahi kufika Zanzibar, lakini picha yake ama mchoro wake ulifika Zanzibar na bado unaendelea kuhifadhiwa Zanzibar. Na mfalme huyo alitawala 1848 mpaka 1916 katika maeneo hayo ya Austria Hungary. Katika biashara kuna zile ambazo zilikuwa zinatoka nje ya Zanzibar kuja Zanzibar na kuna zile ambazo zilikuwa zinatoka Zanzibar kwenda nje ya Zanzibar. Hapa kuna mfano wa bidhaa ambazo zilikuwa zinatoka Zanzibar. Mfano kuna karafuu. Karafuu ni moja ya bidhaa maarufu ambayo ilikuwa inatoka Zanzibar kupelekwa nje ya Zanzibar. Lakini kuna gum copal. Gum copal nazo ni bidhaa ambazo zilikuwa zinatoka, tunaita sandarusi kwa Kiswahili, zilikuwa zinatoka katika visiwa hivi vya Zanzibar, zilikuwa zinapatikana maeneo mbalimbali Afrika Mashariki. Si kwamba zote zilikuwa zinapatikana Zanzibar, lakini kwa vile Zanzibar ndiyo iliyokuwa ni commercial empire, inasemekana kwamba moja kwa moja vilikuwa vinatoka Zanzibar. Hata kama imepatikana Tabora, imepatikana Ujiji, imepatikana sehemu yoyote ile, lakini ilikuwa inaondokea hapa Zanzibar kuelekea nje ya Zanzibar. Lakini pia kuna haya magamba ya kobe.
Magamba ya kobe nayo ni baadhi ya bidhaa ambazo zilikuwa zinatoka hapa Zanzibar kwenda nje ya nchi, na haya yalikuwa na matumizi mbalimbali. Hata frame za miwani kipindi hicho zilikuwa zinatumika kwa ajili ya yanatumika magamba ya kobe kutengenezea, lakini vito mbalimbali vya thamani na vitu mbalimbali vya thamani vikiwemo vile vinanda na vinginevyo, yalikuwa yanatumika magamba haya kwa ajili ya kutengenezea vitu hivyo. Lakini vile vile kuna kitambaa. Kitambaa ni bidhaa ambayo ilikuwa inatoka nje ya nchi kuja hapa Zanzibar. Ina maana baadhi ya bidhaa ambazo za nje ni vitambaa, lakini vile vile kulikuwa kuna bunduki zinatoka nje zinakuja hapa Zanzibar, lakini ambayo nyingine ilikuwa inatoka Zanzibar kwenda nje ni zile pembe za ndovu, ivory, nazo zilikuwa zinatoka Zanzibar zinaelekea huko nje ya nchi. Huu ni mfano tu wa baadhi ya bidhaa, sababu bidhaa zilikuwa ni nyingi, na kwa vile ilikuwa ni dola ya biashara, ina maana kuwa na bidhaa mbalimbali ilikuwa ni jambo ambalo haliepukiki. Nyingine zilikuwa zinazalishwa ndani ya Zanzibar, lakini nyingine zilikuwa zinazalishwa ndani ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini Afrika Mashariki yote bidhaa zilikuwa zinaondokea hapa Zanzibar, ndipo zinaweza kwenda sehemu mbalimbali duniani. Tumezungumzia karafuu, na kuna mikarafuu yenyewe, na kuna namna ya uvunaji wa zao la karafuu. Na maana tukiangalia ile picha ambayo iko pembeni yetu pale, ni namna gani ambapo zao la karafuu lilikuwa linavunwa. Kipindi hicho ilikuwa hawapandi ile miti moja kwa moja, sababu ninajua ukipanda ule mti moja kwa moja, muda mwingine kuna ile hatari ya mti kukatika lile tawi, kuanguka na kuumia. Ina maana alikuwa anatengeneza kama ngazi fulani, ambazo ngazi hizo zilikuwa zinawawezesha wao kuweza kufika juu ya mti ule na kuweza kuvuna zile karafuu bila ya athari yoyote, kama tunavyoiona katika picha ambayo iko pembeni yetu. Hapa tupo katika chombo cha usafiri ambacho kilikuwa kinatumika ndani ya visiwa vya Zanzibar. Chombo hichi kinajulikana kwa jina la rickshaw, ama kwa Kiswahili mara nyingine huwa inajulikana kwa jina la ringisho. Yaani rickshaw ni chombo ambacho kilikuwa kinatumika kubeba watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya visiwa hivi vya Zanzibar, hususan maeneo ya Mji Mkongwe. Mariksho haya mengi yao au takriban yote yalichomwa moto mwaka 1964 baada ya mapinduzi, na hili moja tu ndilo ambalo lilibakishwa kwa ajili ya kumbukumbu na historia. Sababu ya kuchomwa kwake moto ilionekana kwamba kama ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinadhalilisha wale wa watu weusi, sababu mara nyingi watu weusi ndio walikuwa wanatumia kuendesha haya mariksho, na mara nyingi waliokuwa wanapanda hapa ni wale Waarabu ama Wazungu ama wengineo wenye vipato waliokuwa wanaishi katika maeneo ya Mji Mkongwe wa Zanzibar. Hivyo ilikuwa ni kama ishara ya udhalilishaji kwa watu weusi, na ndio maana rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume aliamuru kwamba mariksho yaweze kuchomwa moto, na hili moja liliweza kubakia kama ni kumbukumbu na historia ya maisha mbalimbali ya jamii ya Zanzibar kwa vipindi mbalimbali. Na nyuma yangu hapa aliyepo ni Queen Elizabeth yule wa Uingereza. Tulizoea kumuona ni mtu mzima mzee sana, lakini hii ni picha ambayo ilichorwa tangu ni kijana, na kwa vile Zanzibar ilikuwa ni British Protectorate, kwamba ni nchi ambayo ipo chini ya usimamizi wa Waingereza, wanaisimamia ili ikiwa tayari waipe uhuru. Picha hii iliweza kuletwa hapa Zanzibar na kuwa displayed hapa Zanzibar. Huu ni muonekano wa Queen Elizabeth kipindi hicho akiwa bado ni kijana, lakini wengi tulimuona akiwa tayari ni mzee. Sasa hii ni sehemu maalum ambayo inaelezea mziki pamoja na sanaa ya Zanzibar. Tunapozungumzia mziki wa Zanzibar, tunazungumzia kitu kikubwa sana, na hapa historia inaanzia tangu kwa kina Siti binti Saad ambaye ni mwanamama aliyeweza kuutendea haki mziki na sanaa ya Zanzibar. Siti binti Saad aliweza kutumia mashairi mbalimbali ya Kiarabu, sababu tunaona katika sanaa yake aliweza kuathiriwa na yale mashairi kutoka maeneo ya Egypt, lakini mashairi kutoka maeneo ya Arabs. Maeneo yote hayo ya Arabs kama kule Oman yaliweza kumtengeneza Siti binti Saad kuwa mwanamuziki ambaye anatajika hadi leo hii. Ina maana kutoka kwa kina Siti binti Saad mpaka kufika kwa kina Bikidude na wengineo, yote hii ilianzia huko.
Sanaa ina chimbuko kubwa na dhana za hizi za kupiga muziki nazo zina chimbuko kubwa. Dhana hizi zilitoka katika maeneo mbalimbali, lakini kutokana na mwingiliano wa jamii zikaweza kufika hadi hapa Zanzibar, na kuna mitindo mbalimbali ya muziki pamoja na sanaa ambayo ipo hapa Zanzibar. Baadhi ya muziki na sanaa ambazo zipo Zanzibar zinaonesha ule mwingiliano baina ya jamii mbalimbali. Mfano, tukiangalia hata huu muziki wa asili wa taarabu hapa visiwani Zanzibar ni mwingiliano baina ya jamii hii ya Kizanzibari lakini na maeneo mbalimbali kama kule Egypt pamoja na Oman, sababu tukiona ile ladha na yule mtiririko wa mashairi ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa Zanzibar kuna miziki ya aina mbalimbali, kuna ngoma za aina mbalimbali, kuna beni, kuna tarumbeta, kuna msewe, kuna boso na mengineyo mbalimbali. Mengineyo huwa inatumia ala mbalimbali za muziki, lakini na kuna ile ambayo inapigwa bila ya kutumia ala za muziki. Mfano kuna dhikri ambayo inatumika sauti tu, lakini pia kuna kaswida mbalimbali ambazo zinatumia sauti tu katika uwasilishaji wake. Hapa ni baadhi ya vifaa ambavyo huwa vinatumika katika kupiga muziki. Kuna marumba ambayo tunaiona pale mara nyingi huwa inapigwa, kuna firimbi, kuna cherewa, lakini na vitu mbalimbali ambavyo huwa vinatumika katika kupiga muziki. Na picha kubwa tunaiona pembeni yetu ni picha ambayo inaonyesha mziki wa aina ya beni unavyopigwa. Na miziki kama hii mara nyingi huwa inapigwa kukiwa na sherehe kama vile harusi. Tunaweza tukaona jamii imekusanyika katika sehemu na miziki kama hii inapigwa ili kufurahisha ile jamii ambayo ina sherehe kwa siku hile. Tukitoka katika sanaa na muziki, tunaingia katika eneo ambalo linaelezea dhana nzima ya uchoraji. Na katika uchoraji, moja ya michoro maarufu na ya muhimu sana katika visiwa vya Zanzibar ni kwa upande wa wanawake, ambapo tunaona kuna ile michoro ya hina pamoja na piko. Na hina na piko mara nyingi huwa zinatumika kipindi cha sikukuu ama kipindi cha sherehe mbalimbali kama harusi na sherehe nyinginezo. Hivyo hapa ni sehemu ambayo tutaweza kuona namna na mitindo mbalimbali ya hina na piko ambazo zinakuwa kama ni kivutio kwa wanawake kuonesha kwa waume zao. Lakini tukiachia hina, kuna vitu vingine ambavyo tunazungumzia kama ni wood carving ama carpentry. Hapa ni aina za uchongaji. Hapa ndipo sasa tutakuja kuona kwa namna gani sasa aina mbalimbali za milango, madirisha, vitanda, meza, viti na vinginevyo vinakuwa vinatengenezwa. Na kwa kawaida Zanzibar tunatumia zile mbao ambazo tunasema ni hardwood, yani mbao ngumu kwa ajili ya kutengeneza bidhaa hizi. Tuliangalia mwanzo kabisa ule mlango wetu, tukaona kwa namna gani mlango umetengenezwa, lakini hapa tutaona vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutengenezea milango hii ya Kizanzibari, madirisha, viti na vinginevyo vingi ambavyo vinatumia miti katika kujengwa kwake. Lakini tukiacha katika sehemu ya uchongaji na useremala, vile vile kuna sehemu ambayo inazungumzia dhana nzima ya michezo. Hapa katika michezo sasa ndipo ambapo panakumbusha mbali sana. Kuna michezo ya aina mbalimbali ambayo inachezwa katika visiwa vya Zanzibar, na kuna ile michezo ambayo mara nyingi huwa ni kwa ajili ya watu wazima, lakini kuna michezo ambayo ni kwa ajili ya watoto. Tukiangalia kwenye michezo ya watu wazima, tunaangalia kuna masuala ya karata, zumna, kuna bao, kuna ile kupigana fimbo, kuna michezo ya baskeli, kuna michezo ile ya ng'ombe na michezo mingine mbalimbali ambayo maalum huwa inachezwa na watu wazima. Lakini kuna ile michezo ya watoto, mfano kama kurusha kishada, gari lile la kamba, kuna ile michezo ya makachu, kuna michezo ya kuogelea, kuna kinyurinyuri, kuna nage, kuna dama, kuna michezo mingi mbalimbali ambayo huwa inachezwa na vijana na watoto mbalimbali katika maeneo haya ya visiwa vya Zanzibar. Ni moja kati ya urithi ambao bado unaendelea kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi chingine, licha ya kwamba kwa wakati huu sio sana kuwakuta watoto mtaani wanacheza dama, sio sana kuwakuta watoto mtaani wanacheza nage, kwa sababu tunaona utamaduni, mazingira yamebadilika kidogo, lakini bado michezo kwa namna moja ama nyingine inaendelea kuchezwa. Na katika kuhakikisha michezo hii inaendelea kukuzwa kihistoria, kwenye miaka ya 1920 Zanzibar kulianza kujengwa hata kile kiwanja maarufu ambacho kwa wakati huo kilikuwa kinajulikana kwa jina la kiwanja cha Sayyid Khalifa bin Harub. Baadaye kikajulikana kwa jina la kiwanja cha Mao Zedong, Ambacho hadi leo hii kinajulikana kwa jina la Mao Zedong. Asili kiwanja kile kilikuwa kinajulikana kwa jina la Sayyid Khalifa. Ilikuwa ndani ya kiwanja kile mchezo wa mpira, lakini na michezo mingine mbalimbali ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuchezwa na wananchi mbalimbali. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimo ndani ya jengo hili ni hii tunaiona hapa mbele. Hii ya mbele inajulikana kwa jina la Gatling Gun. Ni bunduki ambayo ilitoka Marekani na ililetwa Zanzibar kwa ajili ya mfalme wa Zanzibar wakati huo. Na bunduki hii ililetwa Zanzibar kwenye miaka ya 1890. Ni kipindi ambacho bunduki hii ililetwa Zanzibar kama ni zawadi kwa ajili ya mfalme wa Zanzibar. Na jinsi ya matumizi yake ilikuwa huku mbele inazunguka. Na maana unaweka zile baruti kwa hapa, alafu ikipigwa inafanya kama kuzunguka. Ni moja ya silaha ambazo zilikuwa ni za hatari sana kwa kipindi hicho. Ipo na inaonekana katika jengo hili la Baitul Amani hapa Mnazi Mmoja. Lakini vile vile kuna bidhaa ambayo tunaita kwa jina la Zanzibar Chest. Zanzibar Chest zipo za aina mbalimbali, lakini Zanzibar Chest zilitumika kwa ajili ya kuhifadhia vile vito vya thamani kwa kipindi hicho. Ina maana kama kuna dhahabu, kuna vile vitu vya fedha na vitu mbalimbali vya thamani vilikuwa vinahifadhiwa kwenye aina hizi za Zanzibar Chest. Ni aina ya vitu ambavyo ni maalum kwa ajili ya kuhifadhia vito vya thamani. Lakini tukitoka kwenye Zanzibar Chest, chengine ambacho kinaonekana katika jengo hili ni kiti cha mabwanyenye. Tunakiita kiti cha mabwanyenye kwa sababu kiti hichi kilikuwa kinatumika maalum kwa ajili ya kuwabeba wale watu ambao walikuwa na kipato. Na maana alikuwa anakaa hapa mwenye kipato, alafu vijana wawili wanabeba hichi kiti wanampeleka ile sehemu ambayo anataka kwenda. Tukiangalia katika picha mbalimbali za zamani tutaona kuna watu mbalimbali ambao wamebebwa kwa kutumia kiti ambacho kinafanana na kiti hichi. Kijana mmoja mbele anabeba, mwingine nyuma, na yule mtu ambaye ana kipato ama bwanyenye anakaa katika sehemu hii. Lakini tukitoka kwenye kiti cha mabwanyenye, chingine ambacho tutakiona hapa ni hizi pembe za ndovu, kama moja ya biashara kubwa sana ambayo ilikuwa inafanywa kutoka mwambao huu wa Afrika Mashariki na mataifa mbalimbali. Bidhaa hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya kutengenezea vitu mbalimbali, ikiwemo fremu za miwani, kuna vile vinanda mbalimbali na vitu mbalimbali vya thamani. Kipindi hicho zilikuwa zinatumika aina hizi za pembe za ndovu kwa ajili ya kutengenezea vitu hivyo. Na kilichobakia kwa eneo hili katikati kabisa pale tunaona kuna kitu ambacho kimehifadhiwa, na hichi si chengine isipokuwa ni kifaa ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuhifadhia ile naita samli kwenye yale mameli makubwa ya wafanyabiashara kipindi hicho. Na maana samli ilikuwa inaingizwa ndani humo, inajazwa humo, na safari inaanza kama ni kutoka Oman kuja Zanzibar, kama ni kutoka India, ni kutoka Uingereza, kutoka popote pale. Kifaa kama hichi ndicho ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuhifadhia hivyo vifaa ili visiweze kuharibika. Ni vifaa ambavyo kwa sasa vimepotea sana na ni adimu sana kuonekana. Kwa Zanzibar kinaonekana kipo hichi kimoja tu, lakini kwa mwambao mzima Afrika Mashariki huwezi kukutana na kifaa kama hichi. Lakini ukienda nchi kama Oman pengine wanavyo kama viwili vimehifadhiwa katika makumbusho yao ya taifa, lakini vifaa ambavyo vimepotea kabisa, lakini bado kumbukumbu yake inaendelea kuwepo. Hii ni kwa ufupi kuhusiana na makumbusho yetu hii ya historia na utamaduni katika jengo la Baitul Aman hapa Mnazi Mmoja. Karibuni sana kwa ajili ya kuja kujifunza mengi na kujionea vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika jengo hili. Tusiogope sana kutembelea maeneo kama haya, kwani ni rahisi sana kwa wanafunzi ambao wapo level ya nursery, kuanzia mtoto mmoja akija kwa grupu vile mpaka watoto 50 wanalipia shilingi 5,000 tu kupata huduma ya kutembezwa na kuoneshwa vitu vyote ambavyo vipo katika maeneo haya. Lakini kwa mwanafunzi ambaye yupo level ya primary analipia 500 tu kutembelea katika eneo hili, lakini mwanafunzi ambaye yupo sekondari analipia shilingi 1,000 tu kuweza kupata huduma katika eneo hili.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTv Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar.
Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.